A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta yangu ya kukumbushana leo, ningependa kuzungumzia kuhusu rafiki. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Furqan aya 28 baada bismillahir rahmanir rahim. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi laiti nisingemchukua fulani kama rafiki. Laqad adallani ani dhikri baada idh jaani, hakika amenipoteza kutoka katika ujumbe, kutoka katika ukumbusho baada ya kunijia huo ujumbe ama huo ukumbusho. Rafiki, Mtume amesema kuwa rafiki mzuri ni yule ambaye kukutana naye kuna kukumbusha kuhusu Mwenyezi Mungu, na maneno yake yanakuongezea ilmu na tabia yake inakukumbusha akhera. Ukikutana naye yule rafiki anakukumbusha Mwenyezi Mungu, maneno yake yanakuongezea ilmu na tabia yake ya kukumbusha akhera. Huyo ndiye rafiki mzuri. Yaani kukutana naye kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni kama labda time ya swala imefika, akwambie twende tukaswali, ama ngoja ni swali, ama yani yafanya mambo ambayo ni ya kumweka karibu na Mwenyezi Mungu, ama wamuona akitoa sadaka kwa watu, ama wamuona akifanya jambo jema lolote kwa watu, yuwaondoa takataka njiani, miba njiani, yuwaswali, yuwasaidia watu. Huyo ndo rafiki mzuri, yakukumbusha kumuhusu Mwenyezi Mungu. Ama maneno yake yanakuongoza, yani ya kukuongezea ilmu. Akikaa ya kukataza maovu, ya kuamrisha mema, ya kufunza hili na lile katika kumjua zaidi Mwenyezi Mungu katika mambo ya kidunia. Maneno anayosema yani kwa ujumla yawe ni yenye kukupatia wewe ilmu, huyo ni rafiki mzuri. Na vile vile tabia yake ni yenye kukumbusha akhera. Anafanya mambo ambayo wamuona wazi huyu yake, mtazamo wake uko katika akhera, ili na huyu rafiki aweze kuiga. Huyo ndio rafiki mzuri ambao mtu afaa andamane naye. Tumeambiwa kuwa tumjaribu rafiki kwa mambo manne. Ili uweze kumjua mtu huyu ni rafiki mzuri, basi mjaribu kwa mambo manne. Jambo la kwanza, pesa. Pesa, tuambiwa pesa ni sabuni ya roho, tuambiwa pesa ni shetani, pesa zimpewa kila jina, kila aina ya jina. Mjaribu rafiki yako kwa pesa. Yule rafiki ambaye aweza kuwa na pesa, lakini wewe labda ukalala njaa, wewe ukawa na shida mahali na asiweze kukusaidia, huyo si rafiki. Huyo si rafiki, na watakana umwangushe kama unavyoangusha kitu cha moto kikishika. Kitu cha pili ambacho tunaweza tukamjaribu naye rafiki yetu ni hasira. Je, hasira zake ziko vipi? Nikifanya kosa dogo mbele yake atareact vipi? Nikifanya kosa kubwa pia atareact vipi? Mjaribu rafiki yako katika hasira zake, umwangalie. Kama ni mtu jambo dogo yeye sharepuka kama moto wa kifuu, huyo si rafiki. Rafiki lazima aweze kumuelewa rafiki yake, aweze kudhibiti hasira zake mbele ya rafiki yake. Pia tumeambiwa tumwangalie rafiki katika utajiri wake. Rafiki ana mali chungu nzima, lakini rafiki yake anayeandamana naye ni maskini, na haoni haja ya kuweza kumsaidia yule rafiki yake ambaye ni maskini katika kumwenua ile hali yake. Huyo si rafiki. Na ya nne ni katika safari. Rafiki mzuri utamjua katika safari, maanake tunaambiwa kwenye safari ule ukweli wa mtu uliojificha ndani ndio huwa wajulikana. Ile tabia, hulka ya mtu ambayo mara nyingi anajaribu aifiche itadhihirika mtu ukiwa naye safarini. Ambao kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wakitembea njiani, marafiki wawili walikuwa wakitembea njiani. Walipofika njiani, mmoja akamkosea mwenzake. Yule alokosewa akaandika kwenye mchanga, rafiki yangu leo amenikosea. Kisha wakaendelea na safari mbele. Wakenda kule mbele, yule alikuwa amekosewa mwanzo akatendewa wema na ule rafiki, akafanywa jambo zuri na rafiki yake, akaandika kwenye jiwe, rafiki yangu leo amenitendea wema. Huyo rafiki sasa akamuuliza, kwa nini nilipokukosea uliandika kwenye mchanga na sahihi nimefanya jambo zuri kwako umeandika kwenye jiwe?
Akasema kwa sababu rafiki yatakikana asahau yale mambo ambayo rafiki yake ameyafanya. Nimeandika kwenye mchanga ili upepo ukija ule mchanga utafutika na ishasahaulika hiyo. Na hii nimeandika kwenye jiwe, mtu hapasi kusahau wema anaotendewa, lakini yuwapaswa kusahau wema aliyomtendea rafiki yake. Yaani mimi nikifanywa wema basi sipaswi, hal jazau lihsan illa lihsan, sipaswi kusahau ule wema. Lakini mimi nikitendea mtu wema natakikana ni saa ile ile niwe nishasahau, kwa sababu siwezi kutarajia eti rafiki yangu anilipe, kwa sababu tunaambiwa ukifanya jambo basi wajifanyia nafsi yako, liwe zuri liwe baya, wajifanyia wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo nikimfanyia rafiki yangu wema, nijue kama ule wema sikumfanyia yeye, bali nimejifanyia mimi mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana akamwambia, ndio maana nikaandika wema wako ulionifanyia katika jiwe ili nisiweze kuusahau. Lakini yule mtendaji ndo ambaye yatakana asahau. Yule mtendewaji kama ametendewa mabaya yatakana asahau. Kwa mfano mimi rafiki yangu amenifanyia jambo baya, natakana nilisahau haraka sana, niliandike kwenye mchanga lipotee, rafiki yangu amenikosea leo, naliandika kwenye mchanga. Lakini akinifanyia jambo zuri sipasi kulisahau lile jambo. Mtume pia amesema kama ukitaka kumjua mtu mwangalie rafiki yake. Ukitaka kujua mtu yuko vipi, hauwezi kumsoma, haeleweki eleweki, tabia zake zimfichika fichika, we angalia yuandamana na nani. Kupitia yule anayeandamana naye utaweza kumjua yeye. Utamjua yule mtu kama ni mcha Mungu, kama hapitwi na kipindi cha swala utamjua kupitia rafiki yake. Maanake rafiki yake atakuwa hapitwi na kipindi cha swala, atakuwa ni mcha Mungu, atakuwa hakosea heshima wenzake, basi na ujue na yeye yuko hivyo hivyo. Lakini ikiwa rafiki ni mvutaji bangi, mtafunaji miraa, mkani, mnyang'anyaji, mporaji, muuaji, mpigaji watu, ujua kuna wema wote katika huyo rafiki yake, kwa sababu mtu anatembea na yule anayefanana naye. Wanasema wazungu, birds of a feather flock together. Mtu anatembea na yule anayefanana naye. Ndege wanaofanana ndo wanaoruka pamoja. Huwezi ukaona kunguru na hawa wanasema sijui vitwitwi sijui videgani vikiruka pamoja, kwa sababu hawafanani. Na ndo sisi binadamu tulivyo. Mtu anatembea na yule ambaye yufanana naye, kama ndege wanavoruka na yule ambaye wale ambao wanafanana nao. Kwa hivyo ukitaka kumjua mtu ni mwongofu, angalia rafiki yake, utamjua. Kama rafiki yake ameongoka, ujue na huyo mtu ameongoka. Kama rafiki yake ampotoka, ujue na huyo mtu pia amepotoka. Kuna sifa ambazo ni za rafiki mzuri. Vipi utaweza kumjua rafiki kama ni mzuri ili uweze kushikana naye? Kwanza ni mcheshi, yani si mtu wa kuweka hasira hasira, yuacheka cheka, yani sio kucheka mpaka kupita kiasi. Maana tunaambiwa hiyo ni alama ya mtu ambaye hana akili pia. Ni mpole wa tabia, pia ni mkarimu, mwenye kuzuia hasira zake. Rafiki lazima aweze kuzuia hasira zake dhidi ya rafiki. Ikiwa umemchukua kweli huyu kuwa ni rafiki yangu, lazima anapokosea niweze kudhibiti hasira zangu na niweze kumsamehe, kwa sababu kukosea ni kibinadamu. Pia hana majivuno ya kuwa mimi ninacho wewe huna, ama yule ana nini, kama si mimi yule asingekuwa chochote yule, kama si mimi yule sijui asingefanya nini. Rafiki hapaswi kuwa namna hiyo. Rafiki lazima awe mwenye heshima kwa rafiki yake. Vile vile atakikana awe na furaha katika mafanikio ya rafiki yake na awe na huzuni katika matatizo ya rafiki yake. Sio mimi nimefanikiwa, rafiki yangu kule kumbe roho ya muuma, hapa akija mbele yangu yanichekea, lakini akienda kule nyuma roho ya muuma, kwa nini amefanikiwa? Yaani lengo lake lilikuwa niharibikiwe. Ama vile vile mimi nina huzuni, kumbe kule lamfurahisha kweli kweli. Mtu kama huyu hapaswi kuwa rafiki. Anatoa na anapokea ushauri mzuri. Sifa nyingine ya rafiki, nikimfuata nikiwa na shida ya ushauri, yuweza kunielekeza kuzuri kupitia ule ushauri wake. Huyo ni rafiki mzuri. Na nikimfuata nikiwa na matatizo, yuweza akanitafutia njia kupitia yale maneno ambayo ataniambia. Huyo ni rafiki mzuri. Na vile vile akiwa yeye katika matatizo, yuwapokea ule ushauri wangu. Nikimwambia hapa hakuko sawa, kuwatakana kuwe hivi, hapa kuwatakana kuwe namna hii, basi yuwapokea, yuwanisikiza na yuwafanya, basi huyo ni rafiki mzuri.
Vile vile rafiki mzuri ni yule ambaye yuwakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yuwataka yani muwe pamoja katika njia kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Anapofanya jambo zuri yeye yuasikitika, kwa nini rafiki yangu afanye? Yuanza kukuhimiza, yani yuwakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yuwakuhimiza, mbona kuna hizi somo za sunna Jumatatu na Alhamisi watu wafunga, kwa nini ufunge rafiki yangu? Kuna hii swala fulani waijua, njoo nikufundishe jinsi ya kuswali. Kuna jambo fulani pale, kuna mayatima labda, hebu twende tukajaribu kuwasaidia. Kuna yani yuamleta mwenzake karibu na Mwenyezi Mungu, yuajaribu kumvuta katika kufanya khairati. Huyo ni rafiki mzuri, yuampenda mwenzake kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na vile vile rafiki mzuri anaficha siri na aibu za rafiki yake. So rafiki yangu ankuja nielezea matatizo yake, yani hajamaliza, lakini mimi guya niwasha mdomo wanikereketa, atamaliza saa ngapi unende nikalitue ili? Atamaliza saa ngapi kulisema ili nende nikalibwage kule? Huyo si rafiki mzuri. Rafiki lazima aweze kumhifadhia rafiki yake zile aibu zake na siri zake. Na pia tunaambiwa anakulekeza kule kuzuri na anakukataza kwenda kule ambako ni kubaya. Huyu rafiki yangu mfano, namuona kuna watu ambao yashirikiana nao, wale watu sio wazuri, kwa sababu mimi tabia zao labda nishaziona. Lazima nimlekeze rafiki yangu, nimwambie kama chunga na wale watu hivi na hivi, yani nimlekeze katika njia nzuri. Nikimwona yuenda kubaya, nimlekeze, nijaribu kumkataza kwenda kule kubaya. Huo ndo urafiki mzuri. Ama kwa rafiki mbaya, sifa zake ni kinyume na hizi sifa zote ambazo ninazitaja. Rafiki mbaya yuataka uharibikiwe, yuacheka na wewe usoni, lakini nyuma yako yuaungua kwa mafanikio yako. Wewe unapofanikiwa, yeye roho yake yuasikia vibaya sana. Hajali kama utafuata ya Mungu, huyafuati shauri yako. Huyo ni rafiki mbaya. Unapofanya jambo baya hakukatazi. Akuone jambo waenda njia ambayo sio, yeye hakukatazi, bali yuakuhimiza uendelee, uzidi kulifanya lile jambo. Huyo ni rafiki mbaya na wafaa uchunge naye. Vile vile hana muda wa kukupa ushauri wala kupokea ushauri kutoka kwako. Huyo ni rafiki mbaya pia. Hana heshima, yajivuna, ndio hayo ambayo ninayasema sasa hivi. Hana ukarimu, yeye tajiri kukuliko, ama wewe maskini haswa na yeye anacho, lakini mtakaa mzungumze yeye na kuzungumza yote, lakini mwisho wa siku wewe enda kulala na njaa na yeye ameshiba. Huyo si rafiki. Kwa hivyo sisi kama wazazi tutatakikana tujue rafiki wa watoto wetu. Kwanza sisi turekebishe, tuangalie lile kundi la marafiki zetu, kwa sababu watoto wetu wanajifunza kupitia sisi. Mimi nikitembea na rafiki ambaye si mzuri, na mtoto wangu atanisoma na atamsoma yule rafiki yangu, na yeye ataona hili ni jambo la sawa, na ataweza kufanya nini? Kuwa na rafiki mbaya kama vile ambavyo mimi nina rafiki mbaya. Kwa hivyo kwanza katika kulekeza watoto ni mimi nianze kuwa na rafiki mzuri. Mimi nirekebishe uhusiano wangu na marafiki zangu, ndio mtoto wangu naye aweze kupata funzo, ajue huyu ni rafiki wa kuwekwa na huyu si mtu wa kuandamana naye. Na vile vile mtoto wangu atakapokuwa na rafiki ambaye hastahili, mimi nitakuwa na kauli ya kuweza kumwambia ule rafiki yako sio mzuri. Kwa sababu gani? Rafiki ninayemweka mimi ni mzuri na yeye yuamuona kabisa kama rafiki yangu ni mzuri. Rafiki ninayemweka mimi ni mtu wa kunihimiza, pale kuna darsa twende, pale kuna mawaidha twende, pale watu wasaidiana twende, kuna jambo hili litakana tufanye, njoo tufanye. Kuna hii mimi nitaka kupika chakula niende nikapeleke msikitini, njoo tusaidiane. Na mtoto wangu yuaona kama vile ndo yajua huyu ni rafiki mzuri. Njoo tuswali leo, tuna ibada, tutataka tujikusanye sisi kama wanawake pale mtaani ili tufanye kufundishana na nini, twaitana. Na mtoto yuaona, yajua huyu ndio rafiki ambaye mamangu amemweka. Na yeye akitafuta rafiki atatafuta rafiki wa namna hiyo. Na pia wewe kama mzazi, anapokosea ule mtoto utaweza kumrekebisha na umwambie kama huyu siye rafiki ambaye mimi nampenda ufuatane naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia zake zaenda kinyume na maadili. Mara nyingi kwa mzuri, rafiki mzuri akipata rafiki mbaya ni rahisi ya huyu mzuri kuweza kuharibika kuliko yule mbaya kuweza kuongoka. Kwa hivyo mtu aende na mtu anayefanana na yeye. Ukiwa una uhakika wewe kama rafiki mzuri Kuwa yule ni mbaya, lakini mimi nataka nimuongoze. Una uhakika kama yeye hata kutoka katika njia ya sawa, basi waweza kumfanya rafiki ili aweze kuangalia yale mazuri unaofanya, huenda akanyooka. Lakini sasa kama nilivyosema, yule rafiki mbaya huwa na nguvu zaidi, kwa sababu na shetani humpatia nguvu, huwa na nguvu zaidi za kuweza yeye mwenyewe ashapotoka akakusaidia na wewe pia ukaingia katika upotofu. Ndio maana ukimwona mtu kwa namna hiyo, mara nyingi bora ukamwambaa, ufuatane na mtu ambaye wamuona huyu, mimi na mapungufu mengi, na nikifuatana na huyu bila shaka inshallah mambo yangu yatakuwa ni yenye kunyooka. Kwa hivyo sisi kama wazazi ni jukumu letu kwanza tuwe na marafiki wazuri, na pili tujue marafiki wa watoto wetu. Dunia imechafuka sasa hivi. Ulimwengu sivyo ule ambao tuliukuta sisi tukiwa wadogo, ama sio ule ambao mama zetu waliukuta wao wakiwa wadogo. Ulimwengu unchafuka, kila mtu yuko nje kwa ajili ya kwenda kumharibia mwenzake. Yeye mwenyewe ashajiharibia na pia kuweza kumharibia mwenzake. Dunia ni chafu, mambo yanayofanyika sasa hivi ni mambo ya kusikitisha, mambo ya kuhuzunisha, mambo ya uhanithi na ukahaba na usagaji na kila kitu. Tuangalie, tuchunge ni watoto, ni rafiki gani ambao watoto wetu wanafuatana nao. Lazima tujue shuleni watoto wana rafiki gani, madrasa watoto wana rafiki gani, mtaani pale tunapoishi watoto rafiki zao ni kina nani, kwa sababu sisi ndo masulia, sisi ndo tutakaoulizwa kuhusiana na watoto wetu. Tumewalea vipi, tumewarekebisha vipi. Mimi naweza kuwa ninaongoka ama mtu aweza kuwa ameongoka, lakini mtoto wake akapotoka, kumbe ni kupitia nani? Kupitia kwa rafiki. Kwa hivyo tuchunge sana kama wazazi, tuangalie watoto wetu wanafuatana na marafiki gani na tuweze kuwarekebisha katika ile njia ambayo inafaa. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atupatie taufik ya kuweza kuchagua marafiki wazuri, kuweza kuwasaidia watoto wetu, akubali saumu zetu inshallah, swala zetu, akubali sadaka zetu, atuongoze katika njia yake, na inshallah tuwe ni wenye kufuzu inshallah pindi unapoisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.